Mtakatifu, baada ya kuimarishwa kwa mkate wa mbinguni na kufurahishwa na kikombe cha agano jipya, unijalie nikutumikie wewe kwa uaminifu na kutolea maisha yangu kwa bidii na kwa uchaji kwa ajili ya wokovu wa watu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumeonja mengi ukiwa shemasi. Kuna wakati nilikuwa namtania, hivi hakuna kiutia mapadri? Mbona kama umeshaiva? Hakuna shortcut? Ingekuwa unaenda tu faster, wanakuangalia, unafanya mtihani, umefaulu, unaenda, sio unasubiri muda. Maana hizi shule za sasa hivi kipimo ni mtihani, sio muda. Unajisajili tu, hata kama ni mwaka mmoja umemaliza masomo ya miaka 2. Lakini basi kumbe kanisa linafuata utaratibu wake na huu ndio muda mwafaka. Ndugu zangu, tumwombee sana, na leo tunapomshukuru Mungu aendelee kumbariki na kumjalia neema zake. Naomba tumshangilie tena padri wetu. Nimeangalia historia yake na Gunyoda wamo kwenye historia. Ninyi mmeingia kama sehemu ya historia ya maisha yake. Endeleeni kumwombea. Endeleeni, naamini sala zenu zitafika kule aliko.
Mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Habari Njema, nasi hatuna la ziada katika viwanja hivi vya Ngunyoda. Tukutakie wakati mwema na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika ukurasa wetu wa YouTube. Tumsifu Yesu Kristo.